Asante sana, all protocols observed. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Kwanza kabisa wacha niwasalimie cousins wetu. Hi cousins. Hi cousins. Sababu leo ni siku ya kanisa, ningependa tu niombe maombi hapa, kwa sababu nimesikia jina imetajwa sana ya yule mzee ambaye alipatiwa kura na watu wa huku akawa rais, lakini nikiangalia naona ni kama kuna kitu imeingia kwa akili yake, sijui kama amerogwa ama ni nini. Kwa hivyo mimi naomba tu muombee rais tafadhali, sababu naona iko ka nut mahali ni kama imewachana. Na nasema hivyo kwa sababu yeye mwenyewe aliharibu serikali kwa kutoa deputy president wake. Wakati alitoa deputy, shida ikaingia. Juzi mumesikia rais mwenyewe akizunguka akitusi viongozi. Kwa hivyo mimi nataka kusema tumuombee ili hiyo matusi ipunguke. Lakini mwisho kabisa nimesikia viongozi wanaongea ati wanasema sasa ati kuna mpango ati wanaweza kuja kushika viongozi wa pande hii yetu. Nataka kuambia kama kuna kiongozi anastahili kushikwa wa kwanza, na hii naambia CS wa Interior Mheshimiwa Murkomen, yule wa kwanza unastahili kushika ni kiongozi yule alisimama mbele ya watu akasema vijana wetu na watoto wetu wapigwe risasi. Huyo ndio alivunja sheria kwanza. Tunataka huyo ashikwe, awekwe ndani, ndio tujue kweli kabisa mnataka kufuata sheria. Asante sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Thank you muno. Senator, wacha nikurudishie. Na tũgĩkorwo nĩ twahĩtia mũtungatĩri na leaders, mũtuohere na mũtũhoere, na toguo mwerwo mũhoere ũcio ũrerwo nĩ athũkĩte mũtwe. Ngai ndakĩmũrathime.
Asante Mheshimiwa Munyoro. Tunaenda kumaliza, ila tunataka tuseme mchungaji amesema kuna mchungaji mwingine ako na hospital bill ya 8 million Kenya shillings. Na SHA, na mchungaji amesema hivyo akiwa madhabahuni, SHA inalipa 1.2 million. Na Ruto na watu wake wanazunguka wakisema SHA inafanya nini? Huyu mchungaji hapa. Mahali tulikuwa Sunday, mchungaji mwingine mzee akasema mtoto wake ako na bill na SHA haijalipa hata nusu. Tafadhali tunataka kumwomba William Ruto, tunajua ako kanisani saa hii, aache kudanganya watu na kutuita sisi wadanganyifu.
Mimi nataka sasa nichukue fursa hii nimuite seneta mwenzangu ambaye pia ni naibu wa kiongozi wa walio wachache katika bunge la Senate na bado ndiye seneta.